Tanzania ya vilio vya wanawake, sauti inasikika Tanzania ya vilio vya watoto wakiwalilia jamaa zao, wasikubali kufarijiwa kwa kuwa wapo, wakiwalilia wazazi wao, wasikubali kufarijiwa kwa kuwa wapo. Hawapo, hawapo tena, wanalia. Poleni wanawake mliopotelewa na waume zenu, poleni wazazi mliopotelewa na watoto wenu, poleni familia mliopotelewa na ndugu zenu.
Ndugu zake Ali Kibao nao wanalia, ndugu yao ameuliwa kikatili sana. Ndugu zao kina Deusi Soka wanaomboleza, wapendwa wao wametoweshwa, hawapo nao. Familia ya Chaula nao wameumizwa, ndugu yao hawamuoni kwa siku nyingi.
Poleni wanawake mliopotelewa na waume zenu, poleni wazazi mliopotelewa na watoto wenu, poleni familia mliopotelewa na ndugu zenu.
Wazazi wake mtoto Wokovu wanaomboleza, mtoto wao hayupo tena, inaumiza sana. Baba yake mtoto Wokovu analia sana alipolalamika kuuawa kwa mwanae, akageuziwa kesi eti amesambaza taarifa za uongo kwa njia ya mitandao, na arabi namba aliyopewa ilikataliwa, mahakamani haikupokelewa. Jamani, inaumiza. Jambo la ajabu na la kushangaza ni mashahidi walioletwa mahakamani kutoa ushahidi wao. Walikuja na taarifa za mtoto wa kiume mwenye miaka 13, jambo ambalo ni uongo. Mtoto Wokovu alikuwa wa kike mwenye miaka 11. Madaktari hao walidanganya mbele ya mahakama. Jambo moja nilijualo, Mbarikiwa hana hatia. Ukweli huu ninaujua, Mbarikiwa ameonewa. Yaani aliyelalamika kwa habari ya kuuawa kwa mtoto wake, badala ya kupewa msaada ndiye alifunguliwa kesi na kuambiwa kwamba amesambaza taarifa za uongo, huku mahakamani wakiwa wanaleta ushahidi wa uongo